Niache huko ushago nakula sita huko na wewe uko hapo unakula, unakwambia unijui, unijui, siendi mahali, siendi mahali, siendi. Tunakaa na wewe hapa, nakula nakunywa uji, nalala na watoto, kumbe uko hapa na mwanamke, siendi mahali.
So hello my people. Hey, I'm here still, bado najaribu kutafuta solution. Tuone vile Charity, is it Charity, eh? Oh, Purity, sorry, not Charity, Purity. We see the way Purity atasaidika hapa na watu hii huko home. And then KEVO hapa atuambie msimamo wake ni gani, cause pale nje ameshinda akituambia he'll not choose but anawapenda wote. Pale our lady pia ako Charlene ako na ball. Pia yeye anasema hakuna mahali anaenda. So she still want to be here na pia anahitaji usaidizi wa KEVO. So KEVO, uko na wanawake wawili hapa, eh? Are you ready to marry double?
Acha nifikirie kwanza.
Before saa iko hivi. Mi siwezi ishi na mwanamke mwingine. Siwezi toka hapa niende kwa mwanaume mwingine na siwezi toa mimba. So unaona, na siwezi rudi kwetu kaa hayuko. Kaa sina saa yeye, kaa sijafuatana yeye. Siwezi toka.
So unafaa kuwa unataka kwenda home na KEVO.
Saa si saa hii. Siwezi enda naye saa hii. Sasa tutakaa kaa. Saa akiruka mimba yangu sasa sijui nitafanya. Lakini saa hiyo nayo sitoi. Akaa kijua mimi sitoi. Haya. Siendi kwetu. Yeye atoki. Ah, bibi yake anaenda Kisii. That's all, mimi sina.
So utaki bibi yake yake hapa?
Sitaki.
But she's the first lady, we tunaita first lady.
Maisha yake mimi ajeniambia. Unaona nikipata na yeye, mimi hakuniambia story kaa hiyo. Aliniambia
But now you know.
Sasa sasa najua lakini sijajua. Yeah. Sijajua bado, sijui na siko ready kujua.
Kwani wewe unasema nini? Ati niende ushago kufanya nini? Na naniacha huko ushago nakula sita huko na wewe uko hapo unakula mnakula raha. Nini unaniambia? Huyu mwanaume ananiacha ushago, niko na watoto watatu. Ananiacha ushago na watoto. Mama yake ni mgonjwa.
Cheki, sikuna
Yani wewe unajua shida yenye
sikuna mahindi kwenu. Sikuna miwa. Watakula hiyo. Mimi mtoto wangu atakula nini?
Lakini huyu mwanamke wewe unajua mashida yenye napitia huko.
Mimi sijakuwa mwanamke bado.
Huyu mwanaume ananiacha huko. Unajua mama yake ni mgonjwa. Mimi ndio nashughulikia, naenda maji ni kibarua, nafanya kazi, nalisha mama yake. Mm? Ananiacha huko na mama yake na watoto wako watatu, watoto hawaendi shule.
Wewe Mimi alifanya Mimi alinifanya nikaache shule.
Na anakaa hapa. Unajua nilifanya kibarua ndio nikakuja Nairobi kumtafuta, nikuje kumuuliza mbona ashughuliki na watoto. Mm? Kumbe ako hapa na malaya, yani ananitesa huko.
Ukianza kuitana malaya.
Na ulikuwa unampigianga simu?
Usiite malaya.
Ulikuwa unapigia kwa simu?
Na yeye tunaongea na yeye lakini usiku ashiki simu.
Ashiki simu.
Mm.
Bro, mbona unafanya hivyo?
Hmm? Mama watoto. Mimi kitu nitaambia mama mtoto afanye tu hivi. Awachane na maneno mingi, nyumbani kuna shamba na kuna watoto.
Eh, arudi.
Hata ili aende nyumbani afanye nini?
Sirudi aje?
Urudi ushago.
Sirudi mama, sirudi. Tutakaa hapa na wewe tuone ni nani mshindi.
Ukae na nani?
Tutaona, tutaona.
Nani? Ukae na nani? Eh,
Pia haizi niache ushago nikiteseka na watoto hapa, na yeye anakula raha. Maji anapea mpaka mwanamke mimba. Mimi ananiambia hana bibi, kumbe ako na bibi na anakaa kwa brother yake.
Usilie, usilie, usilie.
Taki.
Bro, so ukimwambia kuna shamba home, akule shamba.
Basi anaenda kulima.
Sasa hii ni Januari, umetumia hiyo pesa ya kulima.
Sasa kaa huku nitatumia nani? Na yeye ndiye inafaa alime hiyo shamba.
So yeye ni wa kulima.
Eh, alime.
Na huyu
Huyu atakaa penye anakaanga.
Wapi nakanga?
Huko huko penye umetoka.
Anakaa wapi na anakaa hapa?
Si wametukuta nimekaa nawe kwa kitanda ya wenyewe. Mbona hujanishoni ya wenyewe? Hebu songa kwanza nikae hapo sasa niambie.
Wewe, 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 kaa huko.
Songa nikae hapo. Sasa mbona anadanganya? Si mimi uishi na wewe. Mimi uishi na wewe, acha ufanye.
Ona, kwani anaishi wapi penye unasema penye anakaa? Na mnakaa naye hapa.
Tunapatana tu na yeye.
Unaona nikiwa form 3 term 1 ndo nilipata naye tao. Kupata naye tao akanikatia. Sasa mimi nilikuwa naona ni mtu ako na maana, ako na future, sawa. Sasa mimi nikacha shule. Ndo sasa maybe nimepata mtu ako BA. Kumbe alikuwa na bibi. Mimi sikuwa najua kama ako na bibi. Kumbe alikuwa na bibi, mimi sikuwa najua.
Kwa hiyo hata kwa simu.
Akakuja akanitia mimba.
Kwa hiyo hata kwa simu ati unashikanga simu yake.
Hivi hata hivi. Simu yake mimi ndo nilimbaia. Hata sijui unaniuliza nini. Nimefanya kazi ya hoteli, nikambaia simu. Unaona?
Eh, alifanya nikacha shule. So mimi hata sijui anaelezea nini.
So you're also fighting for him?
Yeah. Na sijui anasema nitoke niende wapi.
Unajua nyumba yake ilifungwa?
Mimi sijuangi. Mimi najua huku ndo kwake. Mimi sijui.
Mo, nyumba ilifungwa juu ya nini? Ah, sorry.
Nyumba ilifungwa juu wakati kazi yake ilisimama, akaniambia niende ushago. Vile nilienda ushago, akaniambia niende na watoto walikuwa wanasomea hapa Nairobi. Sasa vile aliniambia kazi vile ilisimama, akaniambia niende ushago na watoto. Mimi nikaenda ushago na watoto kukaa huko. Tukaenda mpaka na yeye. Akasema wacha ametafuta kazi huko Nairobi, best yake amemwambia ati kazi kuna kazi yenye imepatikana aende akae na huyu best yake. Alafu akifanya kazi akipata nyumba atani kwanzia hiyo siku kutoka mwezi wa pili mpaka saa hii.
Mwezi wa pili mwaka gani?
Hii Disemba.
Oh, toka Disemba.
Mm.
Na uje hii uhusiano juu unaona huyu kama yeye ni kutoka Disemba, inamaanisha moja kwa naye for tuseme a month, si ndio?
Tulienda mwezi wa pili ushago.
Mwezi wa pili last year.
Eh, sasa vile tulienda akakuja mwezi wa 11.
Last year, na mimi nimekaa naye kwa nyumba miaka 3.
Vile alikuja mwezi wa 11 akaniambia akipata kazi akichukua nyumba yake ataniita. Nikamwambia sasa tutafanya aje, tumeweka watoto hapa shule, tutawatoa aje wakuje tena Nairobi. Akaniambia watoto watakaa ushago, mimi tukae na yeye Nairobi, atumie mamake pesa watoto waende shule. Sasa
Na pesa yenyewe hutumia hata mami?
Hajawahi, mimi ndio nafanya kibarua alisha huyu mamake ni si nikwambia mamake ni mgonjwa, mimi ndio namlisha, naenda kibarua, nampigia simu ananiambia hajapata kazi, kumbe ako na kazi.
Bro, hii miaka 3 ulikuwa umeficha wapi sauti?
Miaka 3 ya wapi?
Miaka 3.
Si hiyo ni mambo yao tu yenye wanaongea huko. Unajua sasa ye anataka kuchoma, unaona?
Naongea na nani?
Na si vizuri kuchoma. Ni heri tu useme ukweli.
Naongea na nani?
Wacha kumtanganya ili sasa upate chance.
Naongea na nani?
Hakuna chance hapo.
Naongea na
Hii bagi ni nani?
Hii bagi.
Ni yangu.
Hii bagi.
Imejaa nguo zangu ndani. Nataka fungua angalia. Imejaa nguo zangu. Fungua uangalie.
So nguo zako ziko hapo ndani.
Eh. Na zake.
So uko for good hapa.
Yes, hapa niko sawa. Na mimi sitoki.
Na huyu brother yako, huyu brother yako ako wapi?
Akifanya tu
Brother nani?
Mwenye hii nyumba.
Eh? Alikuambia ni yake?
Because I think that's the picture.
Ulikuwa wapi na wewe brother mwenyewe? Ulikuwa wapi na yeye? Eh? Hii shida yote Wewe shida yote wewe ndio umeleta.
Hii nyumba ni yako? Mimi sijaleta. Bibi yako ndo amenileta. Mimi kwani nilikuwa nakujua?
So sasa Story mingi.
Ushaniona? Ah, ushaniona mali?
Hata hii sura mimi sijaiona.
Ah, hata mimi sura sijaiona. So ni bibi yako ameleta. So usianze kusema ati mimi nimeleta.
Fanya hivi. Mwanaume wanga anafanya mistake. Tufanye hivi. Hata sitaki story mingi. Unaona? Mama Brayo huko tuko Nairobi, si ndio? Ama ni wapi? Si Nairobi. So sasa tufanye hivi.
Wewe hadi hujui uko wapi?
Mimi kwa saa hii sina kazi bro. Unaona?
Na huyu unamlisha aje?
Nani? Huyu tunakaa na yeye kwa hii nyumba. Si anatamani. Eh? Tunapatania wapi? Wewe mrembo, acha kufurahisha pale.
Tulitoana wapi? Hiyo ndo nauliza. Gani sasa umeanza kuniruka? Hasira ziamke nini? Unataka ziamke? Unataka ziamke ndo nakuuliza. Tulitoana wapi? Ukafanya nikaacha shule. Sasa mamangu aniongeleshi. Hakuna mtu wa kwetu ananiongelesha. Hadi sasa niko na shida mamangu hawezi nitumia hata 20 bob. Haiwezi kanitumia juu yako.
Mwana huyu demu anasema Huyu demu anasema anafanya kazi hoteli juu yako.
Sasa nataka nitoke niende wapi? Eh, nikaacha shule Pale hivi juu.
Anafanya wapi sasa? Anafanya wapi? Wapi hapo?
Eti wapi hapo? Sasa hujui. Acha kupita.
Wewe umekuja lini kwa hii nyumba?
Kitambo. Unaona sasa ni mwaka ya tatu. Si tuko 2026. Tulipita 2024. Mimi na yeye nikiwa form 3.
So hiyo time alikuwa amekuficha wapi juu niko sure.
Sijaona sasa maybe wenye ukuja marafiki zake. Sijaona mtu mwingine.
So miaka umekaa hapa miaka 3.
Eh, miaka 3 ndio Kwa hii nyumba.
Kwa hii nyumba? Huku unajua kama miaka 3 imefichwa. Ama hii ni lugha ya kusema hii nyumba ni ya bro na ni ya ute amechukulia ute.
Hii nyumba ni ya brother yake. Sasa Sinamjua.
Brother yake unamjua? Kwa namba yake?
Eh.
But oh, but you,
Lakini anafanya kazi ya usiku.
But ulisema hawezi kuambia juu pia ni mtu secret. No?
Mm. Sasa
Okay, wewe after umesikia unaona aje? Una shida. Bado mtaendelea kupush ama msashughulikia watoto?
Mi siwezi mwacha juu niko na watoto wake. Sasa nitamwacha aje na niko na watoto? Hao watoto watatu wote napeleka wapi? Na nilikuja sikuwa na mtoto. Nilikuja hivyo na nilikuwa na msichana. Sasa nachukua wapi watoto watatu? Ati nimwache niende wapi? Siwezi mimi mwacha.
Wewe, Uko na watoto Wanaweza kula mahindi, Wanaweza kula githeri.
Acha niko na watoto watatu mama. Watatu. Unasikia?
Mimi wangu uko kwa tumbo. Hata kutoka asubuhi.
Wakule githeri aje? Wakule githeri aje?
Kuna miwa, siku Kisii kuna miwa.
Kisii kuna miwa aje?
Githeri na hizo
Hebu nikuulize, ungekuwa ni huko kwa hii situation ungefanyaje? Ni wewe sasa ungekuwa na watu.
Nikawapiga na nikawachoma. She ni nini sasa? Lakini mimi simwachi.
Ungekuwa ni huko na watu ungewapiga wachome.
Sasa ningekuwa na watoto wake sasa.
Eh, ingekuwa sawa ni wewe ni huyu, alafu sasa umempata na mtu sasa.
Na sioni shida yake, mimi sijui vile naweza fanya. But kwa saa hii mimi najua mimi niko na mimba yake na mimi simwachi. Na mimi sitoki
So ingekuwa ni wewe umeachwa na watu hii. Ama sasa wewe uzae alafu uache alafu upate kuja umpate ako na mtu.
Mali yako. Bora nisimpate na mwanamke.
But sasa imagine wewe amempata na mwanamke, so wewe ukimpata
Ni shida yake, mimi hainihusu. Aulize mtu wake, mimi hainihusu. Bora mimi asiniruke.
Na mimi nakuuliza kama ni wewe ukijipata kwa hiyo situation utadu?
Mimi
Juu unaona design unaongelesha huyu ni kama una
huruma ya kudu. Si pia mimi niko na mimba.
Unakumbuka uko na mimba.
Eh, si pia mimi niko na mimba yake.
Mwenye hiyo mimba ni ule ule.
Eh, si ni ule ule.
Huwezi ona hata red flag, green light.
Sasa acha nikuulize. Sasa nikuuliza nini? Cheki, iko hivi, ya mweche atadu. Lakini mimi aniachi na mimi simuachi hivyo tu. Na akijaribu kuniruka hivi hivi kidogo ndo atajua mali hasira zangu nimeweka, ndo atajua. Ajaribu.
So ni uone.
Ajaribu. Mimi na mlima. Na mlima na hizi mtungi. Kai, huna mlima. Ajaribu kuniruka ataona.
Uogopi.
Siogopi. Sana ogopa nini?
Mwami unasema aje?
Sasa hapa
Ukiongea story uongelele fei. Sawa.
Shalini. So sasa Shalini nasikia anasema ati hataki kuniacha. Ndio huyo mama Prayaka hapa na kuna watoto, si ndio? So sasa kitu nitasema kwa saa hii bado niko mawindoni ya chuo.
So wafanye aje?
So sasa kila mtu atavumilia.
Mimi hakuna kuvumilia.
Hakuna mwenye nachagua na hakuna mwenye narusha kando. Kwa saa hii wacha kila mtu akae venye anataka, lakini sichagui.
Hata mtoto anasema nisiende mbali na babake, sawa?
Na nikipata
Mtoto anasema?
Anasema hivyo. Hadi inawezekana tu nisongee nikae hapo. Mtoto anasema nisiende mbali na babake. Sasa nataka kwenda wapi? Eh, mimi sitoki. Siendi na yeye aendi tu kwa hapa si wote. Eh, hakuna maneno. Akianza kuongea story, aniongelee.
Mi nasema siendi mahali. Ati nilikuwa nasema nilikuwa nataka niende ushago lakini siendi. Wacha hao watoto wakufe, kama ni kukufa wakufe. Acha nikaa hapa nione huyu mwanamke tukae na yeye. Eh.
So mama mtakaa.
Siendi mahali, tukae wote. Eh. Aone vile anataka.
Kwani umenunua shamba Kisii?
Hapana, unajua sasa Kisii ni kwao, lakini nyumbani ni wapi? Ni Western. So sasa kitu yenye iko tutafanya hivi.
So home kwenyu ni Western.
Kila mtu Ani wacha nisema kwa mama Praya kwa Shalini, si ndio? Wote wafanye nini? Tutaambatana wote tuende basi nyumba. Kila mtu alime, mwenye atashindwa kulima aende kwa.
Hakuna ushago naenda.
Hey, sasa hiyo ndio.
Mimi ukinioa huku niambia kana naenda ushago. Uliniambia nakaa huku na hakuna mahali
Hivi. Yaani nakunywa uji na rara, siendi ushago. Na tunakaa na huyu mwana, tunakaa na wewe. Siendi. Ani maji nakunywa uji na rara, siendi na wewe unakula raha na malaya wako. Siendi, siendi, siendi mahali. Kama watoto wakufe, wacha wakufe.
So kila mtu aende ushago.
Sasa mama yake ananipigia simu nilienda siendi mahali, siendi mahali. Yaani nateseka na watoto yani kumbe mwanaume ako hapa. Yaani anakula raha. Siendi.
Bro, Ushago.
Sasa fanya hivi. Wakitaka kukaa wakae. Wakae chini waelewane venye watakaa kwa hii nyumba.
Nakaa chini na Ngoja, nakaa chini na nani?
Mwenye hataweza.
Ngoja.
Nyumba yako yenye ilifungwa.
Ngoja, mimi nakaa chini.
Si wagawanyishe basi, moja baki huko mwingine.
Eh, lakini wanataka penye niko. So unasikia mwingine anasema ati mtoto sijui ananitaka akuwe karibu yangu.
Cheki, mimi hakuna mahali naenda.
Lakini
Na hakuna kukaa chini nakaa na mtu.
Mkae chini discuss venye mta Mtaelewana.
Hakuna kukaa chini nakaa na
Sasa Wewe ndio unafaa kuwapanga kama wao ndio wanafaa kukupanga.
Mimi na nani? Ndo nashindwa.
Kuna mtoto ananitaka akuwe karibu yangu, si ndio? Kuna watoto ako nyumbani, si ndio? Lakini sasa Ah, watoto ndio wako Si yeye, yeye aka hapa.
Hayuko nyumbani, ako hapa. Eh, watoto wako nyumbani.
Hata atuelewe watoto wako namna gani.
Bro, upendi watoto wako kwani? Huwajali hadi.
So ndio maana nasema huyu ako na watoto na ako na shamba.
Hebu imagine hivyo ndo anaweza.
Hivi ndo utaruka watoto wangu na kile kofi. Kai, ona huyu kijana, ni kijana ama ni mbaba? Kile kofi, ukijaribu uruke huu wangu ndo utajua mimi ni nani. Ndo utaniona hiyo siku.
Yaani huyu mwanaume anijui. Unijui wewe. Yaani unijui, wacha nikwambie unijui. Siendi mahali, siendi mahali, siendi. Tunakaa na wewe hapa. Yaani nakula nakunywa uji, nalala na watoto. Kumbe ako hapa na mwanamke. Siendi mahali.